Wako. Tunaomba Roho Mtakatifu utufundishe mimi pamoja na ndugu zangu wote tulioko hapa, na zaidi katika sherehe na furaha, wewe ukawe kiongozi. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante. Kwanza nataka kumshukuru Baba Askofu ambaye amenikaribisha kushiriki katika ibada ya kipaimara. Mimi siku hizi nimesahau, si mmeona nilivyoanza kubabaika mwanzoni eh? Sijaweka kipaimara siku nyingi. Asante Baba Askofu. Alafu na kumshukuru mchungaji na uongozi kwa kukubali niweze kushirikiana nanyi katika ibada hii. Nawaletea salamu za sehemu mbalimbali ambazo nimekuwa nikishiriki katika ibada na katika mikutano ya kiroho ya neno la Mungu. Sasa siwezi kutaja sehemu moja moja, lakini Jumapili iliyopita tulikuwa pamoja na mchungaji huko Chamwino na wengine nimewaona tulikuwa nao. Nisiposema uongo, niliwauliza nikienda mahali nipeleke salamu, walisema ndio. Kwa hiyo pamoja na salamu za sehemu mbalimbali na za Chamwino, bila shaka mnazipokea katika jina la Bwana Yesu eh? Haya, asante. Naona tusichelewe, nilikuwa naangalia saa yangu karibu saa 6 sasa. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Nyie mmepata kusikia kwa kuna Roho Mtakatifu? Eh? Hamjasikia? Kasisi, wamesikia? Mimi nataka kuwauliza kama wamesikia, maana somo limesema amefika pale, ameongea nao, amewauliza habari za Roho Mtakatifu, wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujafanya nini? Hatujasikia. Ndiye akawauliza, mmebatizwa ubatizo gani? Batizo wa Kasisi Mafumbi tu. Jamani. Sasa masomo yetu yote yalikuwa yanaelezea juu ya Roho Mtakatifu tu, sala, kila kitu tulichokuwa tunasoma yote yote yana habari za Roho Mtakatifu. Na kwa nini Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani? Why the Holy Spirit and the Holy Spirit for who? Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani? Eh? Sisikii, kwa ajili ya nani? Asante sana. Mmoja hapa akatoa jibu. Kwa ajili ya wote. Kwa ajili ya Wakristo wote. Sio wachungaji na maaskofu na viongozi, lakini ni kwa ajili ya wote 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 wote. Kwa nini wote wapate Roho Mtakatifu? Kwa sababu hawana nguvu, wanahitaji msaada. Taeleza polepole. Wakina Petro walikaa pamoja na Bwana Yesu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kila siku wanashinda naye, wanatembea pamoja, anafanya miujiza, wanaona. Wakati mwingine nao wanajaribu, asema niambie, niruhusu na mimi nitembee kidogo. Anatembea hatua tatu majini, anaanza kutumbukia. Bwana Yesu njoo nisaidie, anamsaidia. Lakini wanaona mambo makubwa anayoyafanya, lakini bado walikuwa hawana nguvu. Kwa hiyo alisema, somo limesomwa, angalia Injili ya Yohana sura